Hi ladies and gentlemen, it's Joyce Ngeli here with another video. Guys, nimeshtuka sana kusikia baba ya Fortune Mwikali ameweza kuuliwa. Guys, mzee huyu baba ya Fortune ni mzee wa 77 years guys. Wameweza kumuua. How now? How? Guys, nimetoka kusema tu sahi security in our country is no more. There is no security in our country. How comes wanaweza enda kuua mzee wa 70, 77 years? For what reason? Surely. Huyu mzee hata kama ni pesa, sidhani kama saa hii hata ako na hiyo furaha ya kuwa na pesa ama kuna pesa anaweza kuwa ati anaonyesha watu madharau na pesa ama ako na kiburi na pesa yenye unaweza muonea wivu uende ukamuue. Guys, imagine huyu baba ya Fortune ameweza kupatikana akiwa ameuliwa, amekatakatwa, ametupwa kwa msitu. Guys, seriously. Mzee wa 77 years. Ni mwisho wa dunia. Yaani vitu zina happen, vitu zina happen, vitu zenye hata hazieleweki guys. Fortune Mwikali ni ule Mkamba ameweza kufanya harusi hivi majuzi. Harusi ingine ilikuwa ya kifahari, ilikuwa harusi ya kifahari. Guys, Fortune Mwikali aliweza kufanya harusi ya millions of money. As we talk now, as we speak now, Fortune Mwikali is outside our country. Sijui ako US, I don't know where she is, but hayuko Kenya. And just imagine akiwa mahali yako amepata habari ya kwamba baba yake ameweza kupatikana akiwa ameuliwa. Guys, where are we heading to? Yaani wanaua mpaka mzee wa 77 years. Seriously, mzee wa 77 years wanaua. Hata walianza wapi? Hata hiyo si ni laana. Hata tutasema walianza aje? Kabisa amepatikana ni kuuliwa, ameuliwa, si eti ni kukufa ama yani aligonjeka kuwa ni mzee akakuwa mgonjwa akakufa. Hapana, wamemuua. Guys, vitu zenye zinaendelea kwa hii dunia yetu ni za kawaida kweli. Vitu zinaweza kuendelea huku kwa hii ulimwengu yenye tuko saa hii ni za kawaida kweli. Na guys, watoto tutapeleka wapi guys? Na bado munazaa, na bado tunazaana. Watoto wetu tutapeleka wapi? Watoto wetu watalelewa wapi guys? Mambo inaendelea kuwa worse, mambo inaendelea kuwa yani hii Kenya yetu itawahi badilika tu hivi. Hakuna sheria ya mtu mwenye akiua anafaa afanyiwe hivi. Na kwani watu wanaua, wenye wanaua wanashikwa na wanaachiliwa tena wanarudi kukua tena juu. Sasa wale wenye wameua wengi wangekuwa wamechukuliwa hatua kabisa, ile hatua kabisa, hakungekuwa na historia ya mauaji. That means wanaua, wanashikwa, wanapelekwa ndani, wanaachiliwa tena. Na hakuna mtu anaua anaweza enda aachiliwe arudi akose kuua tena. Hata lazima ataua tena. Kama mmesikiza hiyo story ya huyo jamaa mwenye amepatikana, mwenye alikuwa ameua hao wanawake wa Eastleigh, na ndiye amepatikana, alikuwa pia tu ndiye alikuwa amekatakata ule mwanamke akapeleka mifupa yake kwa Lang'ata Cemetery. I think kila mtu amesikiza story ya huyo jamaa that alikuanga amefungwa nchi ya Ethiopia kwa sababu ya mauaji. Akaachiliwa, akatoka Ethiopia akakuja Kenya. My friend huyu amekuja Kenya, huyu jamaa amekuja Kenya, ameua watu wanne. Hakuna mtu mwenye ashaishikwa ameua akaachiliwa akakosa kuua tena. Hakuna. So I don't know why wanashikanga hawa watu na wanawaachilia tena. Ukipatikana na kesi ya mauaji hufai kuachiliwa kwa hii dunia tena. Unafaa ufungwe milele, unafaa ufungwe kifo ama uuliwe. Juu still utakuja kuua. Hakuna mwenye ushaisikia ameshikwa akiwa na kesi ya mauaji akakosa kuua tena, akakosa kusikika na kesi yenye inahusikana na mauaji. Hata asiposhikwa, mauaji yenye inafanyikanga mingi inakuanga inahusikana na yeye. Mtu mwenye ashaishikwa na kesi ya mauaji.
Lazima akiachiliwa atakuwa ni muuaji, yani ni mtu mwenye aeleweki. So I don't know why hawa watu huwa wanaachiliwangwa. Ningeulizwa ningesema hata wafungwe na wafungwe kabisa. Imagine huyu jamaa all the way Ethiopia, amekuja Kenya, amekuwa akiua. Na ni wangapi wenye hawajulikani? Wenye ameua, achana na hao wenye wamejulikana. Ni wangapi wenye hawajajulikana? Juu si kila kitu yote inakujanga kwa news ati inajulikana. Hii mahali tunaelekea guys, mahali tunaelekea sijui hata mi na haki sijui tutaishi aje. Sijui tutaishi aje kabisa. Sijui tutahamia tuende, tutahama hii. Mi yani nikipata tu venye naweza hama Kenya na watoto wangu na familia yangu, mi nihame tu Kenya tu niende nikaishi kwa nchi ingine yenye haina hii matatizo mingi, mi naweza furahia sana guys. Sijui vile naweza fanya. We? Kila siku, kila siku si kila kitu imekuwa shida. Shida, si security. Si ujaribu tu, yani upatwe tu na kaugonjwa tu kidogo uende hospitali. My friend, hospitali ya serikali hakuna ndawa. Hakuna ndawa. Hakuna ndawa. Na hata madaktari wenyewe hawako serious. Hawako serious na kukutibu juu wanajua hakuna ndawa na kupea, wanakuandikia uende ukanunue ndawa kwa chemist. My friend, ukiandikiwa hiyo ndawa ukanunua kwa chemist, hiyo ndawa ni expensive. Hey, na unashangaa. Unashangaa mandawa huko kwa ukienda KEMSA, mandawa zimejaa huko, mandawa zinadistributiwa kila siku. Mandawa zinapeanwa kwa mahospitali kila siku. Hizo ndawa zinaendanga wapi guys? Hizo ndawa huwa zinaenda wapi? My friend, ukienda kwa any hospitali ya serikali hakuna ndawa, hata painkiller. Hata painkiller zile mapana ndo za zilikuanga za kitambo zenye zionangi siku hizi, zile mapainkiller haziyuko. Zinaendanga wapi hizo ndawa? Unaenda, imagine uko mgonjwa kabisa, unaenda hospitali uko mgonjwa kabisa. Unaenda unaona daktari, umelipa kuona daktari, lakini ndawa hakuna. Hata painkiller ya kukupea hana, ni mdomo tu akwambie sijui umegonjeka wapi, akwambie sijui na ni kama hata ana guess. Ni madaktari but wameshakuwa wameregea kwa kazi juu hawayuko serious na ile kitu wanafanya, na wanalipwa millions of money. Guys, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi guys? Kila kitu inaendelea kuwa mbaya. Hakuna kitu mi hata nashindwa. Mi hata mkisema Ruto, Ruto, mi hata nilishindwa na yeye. Juu Ruto si yeye ako kwa hospitali. Ruto si yeye ako kwa security. Kuna ule mtu amesimamia security. Huyo mtu kabisa hafanyi kazi. Kuna ule mtu amesimamia mambo ya mahospitali. Huyo mtu kabisa hafanyi kazi. Kuna ule mtu, yani ukienda hata kwa mashule, shida tu hata ifanyikie tu mtoto wako. Kuna ule mtu anasimamia hiyo sekta, lakini hafanyi kazi yake. Sasa hata tunalaumu Ruto. Ruto ndio security, Ruto ndio mwalimu, Ruto ndio daktari, Ruto ndio kila kitu iko na msimamizi wake. Hao watu ndio hawafanyi kazi. Hata sisi wenyewe tumekoroga Ruto mwenyewe kabisa, amekuwa ajielewi. Juu ajui asimamishe nani, ajui aache nani. Juu hata yeye mwenyewe akiachiliwa anaisafuta kila mtu. Na wenye akifuta wa kuajiri ndio hata ajui atatoa wapi. Amefanya tu kuchanganyikiwa. Juu kila kitu imeenda wrong. Mtu yoyote akiwekwa tu kwa kiwango fulani anaharibu kila kitu. Kwanza wale watu wenye wako kwa serikali saa hii, mtu anakula amalize aondoke. Ma MPs, ma governors wote wanakula mahali ako anakula amalize aondoke. Guy, tukianza na Wavinya Ndeti wa Machakos, my friend, that man woman is, yani ni kitu ingine. Kitu ingine, kitu ingine. Yeah. Naki ni kama ako na kifumba, kinaitangwa kifumba macho. Ni kama ametupia Wakamba kifumba macho, hawaoni, wanachanganyikiwa tu na kitu kidogo wanapenya. Wanachanganyikiwa, yani anawachanganya tu, anapenya na pesa fulani. Anawachanganya tu, anapenya. My friend, kitambo huu mwanamke amalize 4-5 years. Amebakisha 3 years.
Ataacha amemaliza Machakos. Piu. Ataacha amemaliza kabisa guys. So guys, where we are heading to is where I don't know. Sijui tunaelekea wapi. Maombi yangu ni kila kitu irekebike, tukue vizuri, tuishi salama, mambo ikuwe mzuri. Bye guys.